Umetoa mimba.
Hapana, mimi sijatoa mimba.
Usinidanganye. Nimesoma kozi ya udaktari, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu navijua vizuri tu. Umetoa mimba, si ndio?
Hapana, mimi sijatoa mimba.
Sasa kama hujatoa mimba, kwa nini unakataa kwenda hospitali? Na wakati nakuona tumbo linakuuma na damu nyingi zinakutoka.
Hey dada, za kazi? Safi tu, umeshindaje hapa? Nimeshinda salama. Mbona umekuja na furaha sana? Kulikoni? Wewe acha tu, nilichokuwa nakitaka naona kama kinaenda kutimia. He, kitu gani tena hicho? Huyu mtoto wa boss anaitwa Benly. Kafanyaje? Kamtongoza. He? Acha we. Wewe yuko ndio kitu kinachokufanya ufurahi kiasi hicho? Yeah, kinanifanya nifurahi kwa sababu naona malengo yangu yanaenda kutimia. Haya, ila dada, hicho kitu unataka kukifanya huoni kama unajitengenezea bomu eti? Bomu gani? Una mimba ya Rk eti. Akija kugundua na mahusiano na bosi wako, huoni kama kutakuwa hakuna amani? Tulia mdogo wangu, nikufundishe maisha.
Kama ameweza kuitoa mimba aliyoibeba yeye mwenyewe, atashindwaje kutoka kwangu na kutafuta mwanamume mwingine? Mimi siwezi kuishi na yule mwanamke ma.
Sikiza nikwambie mwanangu, huyu binti anakufaa. Tena sasa hivi itakuwa ndio vizuri, maana atakuwa hana mimba ya mtu mwingine. Unaweza kuishi naye.
Kuoa mwanamke ambaye tayari ameshabeba mimba ni sawa na kwenda kwenye wodi ya wazazi unatafuta mwanamke mwenye bikira.
Sawa baba, nimekuelewa. Nenda kamwambia binti yangu arudi nyumbani.
Oh, asante sana mama, unaonekana ni mwelewa sana. Mama, utanikuta nyumbani.
Huyu ni mwanangu mwenyewe au ni kopi yake hii?
Mimi sina la kuongea kwa sasa.
Naomba mrudishe binti yangu, atapata mwanaume mwingine wa kumuoa.
Samahani kwa ajili ya mwanangu. Usikate tamaa. Ngoja nitaongea naye tu. Atakuwa na hasira, maana inaonekana tayari alikuwa ameshampenda. Ngoja nikaongee naye.
Ikaa sawa, itabidi urudi nyumbani kwa mama yako.
Mbona kama unanifukuza? Umechoka kaa na mimi?
Kuna kauli moja inasema mke wa mtu ni sumu. Huoni kama ni hatari kukaa na mimi?
Anakuambia mimi ni mke wa mtu naye.
Na hiyo mimba iliyotoka uliipataje?
Sawa, naomba niite usafiri niende nyumbani.
Tulia, ukikaa sawa utaondoka.
Siwezi kuendelea kukaa hapa ikiwa nakukera. Bora tu nirudi nyumbani.
Wakati unanipigia kuna mtu nilikuwa na mazungumzo naye ofisini, ndio maana sikuweza kupokea simu yako.
Sawa, mimi nitaka tu kusikia sauti yako.
Kwa hiyo sasa hivi umeridhia kuwa unaisikia sauti yangu?
Kidogo, lakini sio sana.
Kwa nini sio sana? Au unataka
Nataka tu kusikia sauti yako. Sawa, mimi nitaka tu kusikia sauti yako.
Sawa.
Unajua kabisa nakupenda. Hakuna mwanamke mwingine niliyempa nafasi. Kwa nini unapenda kurusha moyo wangu kwenye ungo kama mchele? Au mimi nimepungukiwa na nini? Niambie basi kama kuna sehemu nimekosea nijirekebishe.
Hivi unajua ni mchafu. Unanuka. Nikikuona nasikia tu kinyaa.
Maria, una matatizo ya pua? Siku ya kwanza ulipokutana na mimi ulisema ninanukia marashi ya Pemba. Leo hii unasema mimi ninanuka.
Usinipotezee muda. Nina appointment. Kesho asubuhi uje, nataka nikutambulishe kwa bosi wako mpya. Shem, mambo, upo wapi?
Nipo tu hapa sehemu.
Njoo, kuna kitu nataka tuongee.
Haya, sawa. Adea.
Shem, kuna kitu nawaza sana na sipati majibu. Nashindwa hata nifanyeje.
Hicho kitu kinahusu nini?
Kinamhusu Maria.
Sitaki kuonekana mgombanishi. Naomba usinifikirie vibaya Shem.
Wala sijali, wewe niambie tu.
Unajua hali ya Damaria kwa sasa?
Una hali gani kivipi? Sijakuelewa bado.
Damaria ni mjamzito. Naomba usimwambie chochote. Nilitaka tu ujue kwa Maria na mimba yako.
Halo?
Naomba uje ofisini saa hizi, bosi anakuita.
Niko tayari kukupa kile chochote utakachohitaji, hata kama ni hiyo ofisi, kwa sababu nakupenda sana.
Sijakuwa kama wale.
Siwezi kufanya ujinga huo, na ndio maana nimekwambia uwaite wafanyakazi wote ili kusudi niwaambie kuwa utabaki kuwa bosi mkuu hapa.
Nafurahi kwa upendo wako. Huyu ndo bosi wako mkubwa. Nimekuita hapa nikutambulishe.